Ni katika dimba la Jamhuri ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba ameondoka na ushindi wa goli moja la muuaji Meddie Kagere akipachika goli lake nyavuni, goli lake la kwanza la msimu huu. Mpenja TV tupo hapa kukuletea kila kitu ambacho kimejiri. Tunakwenda kuzungumza na mwalimu Seleman Matola kumsikia anasemaje. Twende tukamsikilize.
Mungu kwa kuweza kupata alama tatu katika game ya leo dhidi ya Dodoma Jiji. Naweza kusema kwamba haikuwa mechi rahisi, ilikuwa mechi ngumu kwa sababu Dodoma walikuja kupambana. Walikuja kupambana ni kama vita, lakini mimi niwapongeze wachezaji waliweza kuangalia pressure ya mchezo na kutulia. Tumecheza vizuri, ukiangalia tumeprocess mpira sana sisi, tumetengeneza nafasi nyingi, lakini hatimaye tumeweza kupata goli moja. Kwa kwetu sisi ilikuwa ni muhimu sana kupata pointi tatu hizi baada ya kusuluhu katika game iliyopita. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama hizi tatu muhimu kwa leo.
Umesema ametengeneza nafasi nyingi, limepatikana goli moja. Labda Dodoma Jiji walikuwa bora sehemu gani hasa?
Nafikiri ukiangalia Dodoma hawakutengeneza nafasi yoyote. Mimi nafikiri walikuja kupambana, walikuja kama vita katika mchezo wa leo. Ukiangalia walikuja kupambana, lakini sisi pamoja na upambanaji wao tuliweza kudominate game na kuweza kutengeneza nafasi na kupata matokeo.
Unatoka hapa unaenda kimataifa Botswana, maandalizi yakoje mara baada ya mechi hii?
Mimi nafikiri game mbili hizi zimetupa picha nzuri kwa ajili ya maandalizi ya kimataifa. Kwa hiyo tuna muda kidogo, kwa hiyo nafikiri tumejua tuna sura gani ya ligi yetu na tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuna mwenendo mzuri katika mashindano haya.
Mwanzo haukuwa mzuri.
Mwalimu, ulikuwa kwenye benchi la ufundi, labda wachezaji ambao wameumia, tumeona mmoja amempeleka kwa ambulance, labda mpaka sasa hali yake ipoje?
Kiukweli mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yote. Kwa hiyo tunasubiri taarifa ya madaktari and then baada ya hapo tutatoa taarifa kwa kila mtu kujua ni nini kinachoendelea kwa wachezaji wetu hawa.
Mwalimu, performance ya Duncan Nyoni mechi ya pili anatokea sabu, anaonekana kuwa na impact kubwa sana kwenye kikosi.
Matola, mwanzo haukuwa mzuri
Kwa jicho la kiufundi tuelezee anachokupa mwalimu akitokea benchi.
Ukiangalia ni wachezaji ni ingizo jipya, kwa hiyo lazima wa adapt jinsi mchezo unavyokuja na waangalie. Amekuwa ni mtu akiangalia game na akija anafanya vizuri. Kwa kweli amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye timu. Nafikiri anaweza kuwa ni msaada mkubwa katika game zetu zijazo.
Mwalimu, timu inashindwa kuadapt pengine style ya uchezaji ya msimu uliopita kutokana na kutokuwepo na key player kwa maana ya Chama na Miquissone.
Nafikiri kama unajua kuna ingizo zimetoka, kuna ingizo limeingia. Kwa hiyo sio kazi rahisi, lakini nashukuru Mungu ukiangalia hata leo game haikuwa rahisi na tumecheza vizuri. Taratibu taratibu nafikiri tutakuja katika system yetu na hatimaye mashabiki wetu watapata furaha zaidi.
Wana Simba wanawapa neno gani sasa na wanachama?
Kikubwa waendelee kutusupport kwa kweli, najua wanavyoumia tunapofanya vibaya na sisi kwa kweli hatuoni vizuri kuwaumiza wao. Kwa hiyo mimi nafikiri watusupport, tutaendelea kuwafurahisha ujue.
Kila la heri mwalimu.
Asante sana.
Pia mwalimu wa Dodoma Jiji anasemaje mara baada ya kupoteza mchezo wake wa pili dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba hapa nyumbani kwake? Twende tukamsikilize pia tukapate hisia za mashabiki wanasemaje.
Na hii ilitokea hafu ya kwanza kabla ya red card, na baada ya red card tukaweza kubadilisha game strategy kwa kutumia counter attack na kukaba low pressure ili tuweze kufanya mashambulizi, na wao wakaona uwezekano wa kuweza kupenetrate ni mdogo, wakawa wanatumia high ball na kuongeza mastriker, at least ndio nao imeweza kuwasaidia kutokana na goli ambalo wamepata. Lakini kwa jumla game ilikuwa ni nzuri na yoyote tu leo angeweza kufungwa.
Licha ya mwalimu kwamba umepata red card ya Anwar Jabir, lakini hukuonekana kwamba kuwaamrisha vijana wako sasa waanze kukaba ama kuzuia. Unaonekana bado ulikuwa unafungua, labda baada ya red card, lakini bado mmefungwa, lakini bado ulikuwa unafunguka kutafuta bao. Ulikuwa unaona kama ilikuwa inawezekana bado?
Ya kilikuwa kinawezekana kwa sababu strategy tulikuwa tunafanya ni low pressure na kufanya counter attack, na pale kwenye uwezekano hakuna counter attack, basi tu possess ili tuweze kutengeneza nafasi, na ndicho kilichokuwa kinatokea.
Umepoteza ukiwa nyumbani, labda kwa mechi zijazo unajipangaje sasa?
Cha msingi sisi game za nyumbani kila mmoja ni kushinda, lakini hata leo umeona vijana wangu wamepambana kwa hali na mali, basi kilichotokea ni game. Kwa hiyo tutajirekebisha kwa game zinazofuata kwa angalau tuweze kupata matokeo.
Mwalimu, labda ahadi za viongozi kwa
Arodi. Baba, hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana. Bwana, kwanza mimi sitaki kuongea mambo mengi sana, ila nawapongeza viongozi wa Chalinze, wamemsafirisha mtu kumleta mpaka hapa kwa ajili ya mambo yao, ila hamna shida ba, huyu ana shida ya kuongea hapa, ongeeni naye.
Spider, pointi tatu ugenini zinamaanisha nini kwenu?
Yaani hii inaonyesha ni ishara kubwa na timu kubwa ambayo tuko vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Next game tena tunaongeza juhudi tutapata pointi 3 inshallah. Yeah.
Baada ya mechi Mnaenda kucheza mechi za kimataifa, mnafikiri mambo yatakuwaje huko?
Mimi nafikiri mtu yoyote anayoibeza Simba, mtu yoyote anayebeza Simba anasema Simba ni timu ndogo, na anayesema Simba haina wachezaji wazuri ni muongo. Simba ipo vizuri na naamini kabisa tunaingia group stage katika mashindano ya kimataifa bila shaka.
Young Africans amepata pointi 3 akiwa ugenini, lakini nyinyi kwenye mechi mbili mmepata pointi 4. Mnajisikiaje?
Sipendi kumzungumzia mtu mwingine, lakini kimchezo, kama wewe ni mwana michezo, ukipata pointi moja ugenini timu yako ni nzuri, kwa sababu hatujaruhusu goli. Lakini leo tumekuja ugenini tuna pointi 4, tumerudi nyumbani. Tunaangalia mechi ijayo, sisi tunapata ushindi, hakuna shaka.
Nikutakie kila la heri.
Amina, amina, amina.
Kaka, inakuwaje? Mchezo leo ulikuwaje?
Mchezo fresh sana, uchawi mwingi, si unaona mchezaji akiumia hadi hospitali baba. Yaani sasa wajanja wamecheza nje ya uwanja, ila sisi tumecheza mpira, biliani zibaki baba.
Asante sana.
Haina noma, haina noma.
Mwanamichezo, ni mara baada ya shangwe la wekundu wa Msimbazi Simba kwa kupata goli moja dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Bwana, nashukuru sana.
Unauzungumziaje mchezo?
Kwanza kwa jina mimi naitwa Haruni Kiongole kutoka Iringa, mwenyekiti wa tawi la Simba Iringa, maarufu kama Wekundu wa Mashine Tatu. Mchezo wa leo tumecheza vizuri, lakini watoto walikuja kwa plani ya kuingia namna gani watu defense na namna gani wafanye lafu zile ambazo zitatufanya sisi tupotee kwenye mchezo. Lakini niwaambie tu kwamba Simba ni timu kubwa. Tumecheza kwa utulivu pamoja kwamba na majeruhi, lakini tumepata ushindi. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia. Na nasema leo ndio tumefungua biki. Mchezo unaendelea, tunawamaliza.
Unamzungumziaje goli la Meddie Kagere?
Inshallah Mwenyezi Mungu, nasema Meddie Kagere leo ndo amefungua akaunti ya magoli yake. Kwa hiyo tunaenda kuhesabu magoli mengine ambayo yanakuja. Naomba mwalimu amwamini Meddie Kagere, kazi anaifanya.
Mambo mzima?
Poa, mzima.
Mchezo leo ulikuwaje?
Ulikuwa mzuri.
Ukipata nafasi ya kutoa tuzo kwa nyota ya mchezo unampa nani?
Yule Nyoni.
Nyoni, yule winga.
Ndio alivyoingia abadilisha mchezo. Ndio.
Wanaenda kucheza kimataifa sasa hivi Simba mara baada ya mechi hii. Unafikiri mambo yatakuwaje?
Mambo yatakuwa mazuri kwa sababu kikosi changu kimebadilika. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wangu leo tumefanya vizuri, kwa hiyo na imani wachezaji wangu watacheza vizuri kimataifa.
Asante sana kwa majina.
Naitwa Loveness Ndendya.
Asante, mambo mzima?
Fresh blaza kama kawaida. Habari?
Baba, mmeshinda.
Nashukuru Mungu tumeshinda. Nadhani asubuhi nilikwambia kwamba Mungu akisaidia timu yangu itashinda. Namshukuru kocha amepanga wachezaji wake vizuri, ila wachezaji wa Dodoma Jiji walikuja wamepania sana game. Almost nachoshukuru timu yangu imeshinda. Tujiandae kwa ajili ya mchezo mwingine. Ni hayo, sina mengi ya kusema blaza.
Asante sana.
Asante.
Mambo mzima?
Mambo poa, Mzima za kwako.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa na ugumu wake kwa sababu wenzetu na ni timu nyingine ilikuwa inacheza rafu sana. Ila tunashukuru Mungu wamejitahidi, mambo yamekuwa vizuri.
Nyota ya mchezo leo nani?
Nyota yangu ya mchezo Chama.
Mambo
Safi, unaongea na mama wa mama wenye baba saba. Asubuhi nilisema kwamba mama akatai mtoto, mtoto akija mpokee, ila akiwa mkaidi mchape.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha huyu kwangu mimi ni mtoto. Kwa hiyo akikaidi na mchapa. Leo nimemchapa fimbo moja, ila akija Dar es Salaam nampiga hizi tatu. Na nyota wangu wa leo Meddie Kagere.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, ila refa alizingua. Yule mchezeshaji alikuwa anazingua na ndio maana tukamrushia machupa.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi mzee?
Shwari shwari.
Wema. Unaitwa nani?
Kwema, kwema. Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Benjamino.
Mchezo ulikuwaje leo? Umepokeaje ushindi huu?
Mchezo huu nimeupokea kwa furaha kwa sababu nilichokuwa nakifuata nimekipata, kwa sababu mimi nilikuwa najua anakuja kushinda. Lakini ndugu zangu wamecheza kwa lafu sana wakitegemea hatuwezi kupata ushindi, lakini sisi ushindi kwetu ni lazima.
Asante sana. Njoo tuongee wanangu, njoo tuongee. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Umeandikaje hii?
Hii nimeandika Simba chama Rawana. Huku nyuma
Unaitwa nani?
Naitwa Tyson.
Wa wapi?
Kutoka Kibaigwa huko.
Inamaanisha nini? Mbona umejichora hivi?
Kwa sababu naikubali sana Simba.
Ukikubali Simba na unajichora?
Naikubali mpaka Magu. Yaani Wagogo tunasema naikubali mpaka Magu.
Unaikubali mpaka Magu.
Mpaka Magu.
Ndio maana yake?
Wanasema shati yako ndodo kutendako mbaha.
Maana yake nini?
Yaani maana yake namaanisha shati yako ndogo tumboni kubwa au kwa hiyo hao tulichowaonyesha maana yake tumefanyaje? Tumewapa kipini.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa.
Baba, mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, ndio kama vile watoto walikuja wamepania. Mchezaji unapigwa foul hadi unatoka nje. So fair ile.
Mechi tatu zilizopita hamkupata goli hata moja. Leo ndo mmeambulia. Mnaonaje?
Hayo ni matokeo ambayo yanatokea. Unajua hatuchezi peke yetu, tunacheza na timu pinzani. Kwa hiyo yale ni matokeo na tumeyapokea, umeona. Ila Dodoma tuliambia leo Zalendo tumachia ukaa. Pointi tatu muhimu ndio kilichotokea. Umeona? Kipigo. Hatuna msaada nao. Umeona bro?
Asante sana.
Haina noma, fresh.